Bwana ni mwema na wakati wote. Basi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Tubuni na Kuiamini Injili TV, na wale ambao mko hapa na wale ambao ni kwa mara ya kwanza kabisa umeendelea kufuatilia Tubuni na Kuiamini Injili TV, nipende kukukaribisha katika somo la leo. Mimi ni wenu Paulo Marosha, na amini wengi ambao mmeendelea kufuatilia hii channel, mimi si mgeni kwako. Na wapendwa ambao tuko nao hapa, tumetoka kuimba wimbo namba 68. Wimbo namba 68 katika ubeti wa tatu. Wapendwa, kuna kazi ambayo Mungu anataka tuifanye. Wimbo namba 68 ile ubeti wa tatu anasema, itetee kweli itadumu, ijapo kawia ila itashinda. Mwambani pekee pana raha yaishapo nini tufani. Kwamba kumbe kuna jukumu ya kutetea imani, tuna jukumu la kulinda imani, jukumu la kulinda imani. Na ukisikia pendwa, kulinda imani maana yake kutetea imani, maana yake kuna wanyang'anyi wa imani. Unaweza ukajikuta wanakunyang'anya imani, wanakuibia imani, unabaki kwenda kwenye jengo lililoandikwa Seventh Day Adventist. Jengo limeandikwa hivyo, lakini waliomo mle ndani ni Wakatoliki au waliomo mle ndani ni wa Jumapili, ila jengo limeandikwa SDA. Kwa hiyo ni hatari sana. Unaweza ukakutana na chupa ya maji kwa nje yameandikwa water, lakini ndani kumbe ni pombe. Hiyo nayo iko
Sio water, imeandikwa pure water.
yaani inaandikwa kabisa pure water, chupa ya maji inaandikwa pure water, ila ndani ni pombe, alcohol, ni pure alcohol.
Imeandikwa.
Sasa yote katika yote, naomba twende nami, maana leo nitakuwa na somo hapa, na kabla hatujaenda kuomba na hatujaenda kuanza, wacha tuombe, halafu tutaingia kwenye somo la leo. Karibu mpendwa. Muumbaji, mfalme wa mbingu na nchi, bahari na vyote vilivyomo, asante tena kwa ajili ya nafasi hii. Ni katika sabato yako takatifu, watoto wako tumejihuzurisha kama ilivyo agizo lako. Umetuagiza tufanye kazi siku sita, lakini siku kama hii ya sabato Baba tuweze kupumzika. Miguuni pako tunajikabidhi, tunaomba rehema na msamaha wa dhambi, uovu na makosa. Pale ambapo watoto wako kwa kuwaza, kunena na kutenda kwetu tumeenda kinyume na mapenzi yako, tunakusihi utusamehe, utuoshe kabisa kwa damu ya mwanao Yesu na kututakasa. Lakini pia tunaendelea kukaribisha wajumbe wako kutoka mbinguni waje kuwa pamoja nasi. Naam, ibada hii ikapate kibali machoni pako. Na watoto wako wametawanyika duniani kote wakikusifu na kukuabudu katika siku ya leo. Ibada zao Baba tunakusihi ukaweze kuzipokea. Mioyo yetu ikakutane na Roho wako Mtakatifu. Na tunapoenda kujifunza neno lako, Mungu wetu wa mbinguni, tunaomba utufundishe. Roho wako Mtakatifu tujalie ndani ya mioyo yetu. Lakini pia ukaseme na watoto wako, zungumza na kila mmoja walioko hapa na walioko huko katika online. Baba, tunakusihi, tunaomba ukazidi kuwa pamoja nao. Roho wako Mtakatifu na waguse na kuwafundisha. Ni ombi na shukrani kupitia jina la mwanao Yesu Bwana wetu. Amina. Wapendwa, nimesema kuna kazi ya kufanya nini? Ya kutetea imani, si ndio? Kuna tukio kadhaa ambayo yamewahi kutokea mwanzoni wa mwaka huu, mwezi wa kwanza mwishoni, na kama sio mwishoni ni katikati. Na tukio ambalo limeendelea tena, kuna mtu mmoja amelirejea, naye ni mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato, na akawaelekeza watu, akawaambia kuna faida ya kwenda Misri, kwamba unaweza kwenda Misri ukapata elimu ya Misri, ukapata ujuzi kutoka Misri, ukarudi na utajiri kutoka Misri. Somo lake Naye ni Pastor David Mbaga, ni pastor ambaye ni maarufu sana na nimeendelea kumwandikia waraka wa kwanza, lakini pia leo naandika waraka wa pili. Na kwa nini mpendwa? Kuna changamoto katika elimu ya Kiadventista na Mungu amekusudia atulete kwenye hii platform ya elimu au kwenye huu ujumbe wa elimu, kwa sababu watu wameacha elimu ya kweli. Elimu ya kweli leo haijulikani. Watu wanafikiri ni mathematics, watu wanafikiri ni geography, watu wanafikiri ni civics. Ule ni upuzi kwenye elimu ya Mungu, na ile haifai hata kuitwa elimu kwa upande wa Mungu. Tutaenda kuiangalia kwa mujibu wa Biblia na kwa mujibu wa roho ya unabii. Bwana asifiwe.
Amina.
Na wapendwa, wacha nikupeleke kwanza kwenye haya matukio ili bado uyakumbuke, maana kuna mengine tumewahi kuyakazia sana. Nimekazia masuala ya elimu kwenye video zangu hapo kwenye ile swala lilo la yule ndugu, tukio moja lilitokea kule Namtumbo. Ndugu mmoja alikamatwa na polisi pamoja na mkuu wa wilaya. Alipokamatwa, wacha tuchukue hii.
Mkuu wa wilaya ya Namtumbo Ngolo Malenya amefanya msako wa wanafunzi ambao hawajaripoti shule za msingi na sekondari vijijini katika wilaya hiyo, ambapo katika hali isiyo ya kawaida alipofika kijiji cha Chengena kwenye msako wa nyumba kwa nyumba amebaini uwepo wa mtumishi wa Mungu anayeitwa Eric Manyanya mwenye umri wa miaka 33, mwinjilisti wa kanisa la Country Living ambaye amefungua kanisa kijijini hapo akiwahubiria wazazi wasiwapeleke watoto shule kwa kuwa Yesu Kristo atarudi muda sio mrefu kuchukua kondoo wake. Hivyo badala ya watoto kwenda shule wasome dini iliyojiandaa kumpokea Yesu.
Lile kanisa linaitwaje? Yani huyu mtu anajulikana na waandishi wa habari waliandika hapa Tanzania, sio nchi zingine, ni hapa Tanzania. Huyu mtu akajulikana na anatambulishwa pale na waandishi wa habari, wanasema ni wa kanisa la Country Living. Hicho kwanza tukizungumze, tukikumbuke pia. Lakini hawakutafuta kiongozi wa kanisa la Country Living, hawakutafuta. Walichokifanya, walienda kutafuta kiongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Hicho kwanza ndo aseme kwa ajili yake. Kanisa lake wamesema ni Country Living, ila badala ya kwenda katika kiongozi wa Country Living wakaenda kwa kiongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Lakini pia katika hilo hilo kanisa la Waadventista wa Sabato kuna vitu fulani kiongozi huyu wa kanisa la Waadventista wa Sabato alienda kuvitamka ambavyo viko kinyume na Biblia. Twende tukumsikie na yeye.
Tuelekee katika taarifa hii nyingine muhimu sana, ambapo kufuatia habari zilizosambaa mitandaoni katika wilaya ya Namtumbo za mwinjilisti anayesema watoto wasiende shule kwa sababu Yesu anarudi, Askofu mkuu wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika jimbo la kusini mwa Tanzania, Mchungaji Dr. Godwin Lekundayo ameelezea msimamo wa kanisa hilo katika suala la elimu na haki za mtoto kwa ujumla. Taarifa zaidi na Onesmo Milanzi.
Kwa sababu hii ni haki yake ya kimsingi, na ndio maana sisi serikali tuko hapa kujiridhisha kwa nini haendi shule.
Asante.
Sasa wewe tusaidie sababu inayokufanya huyu asiende shule, ili basi na sisi tuone kama ina mashiko, basi tuone namna ya kufanya.
Hili swali kujibu kwa mtu ambaye haamini imani ya Waadventista wa Sabato anaweza asielewe vizuri, lakini aliyepo ndani ya imani anaweza akaelewa vizuri. Kwa mimi naishi sawa sawa na kile ambacho kimeandikwa, na tunajua mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno kutoka kinywa cha Mungu. Kwa hiyo kwa mujibu wa imani yangu mimi nitathamini, kwa sababu maisha sio tu katika ulimwengu huu.
Kwa hiyo hiyo elimu yako kutoka awali mpaka kufika chuo kikuu haujaiona kama ni ya msingi?
Ni ya msingi kwa sababu kwanza mimi mpaka nafika chuo kikuu unakuta bado niko katika mikono ya wazazi. Mpaka nafika chuo kikuu niko katika mikono ya wazazi. Lakini sasa napojitambua Mimi na uhuru wa kuchagua kile ambacho kitanipatia furaha maishani.
Kupitia taarifa iliyoitoa kwa umma, Mchungaji Dr. Godwin Lekundayo amesema kanisa la Waadventista wa Sabato linaamini kwamba elimu kwa sasa ni hitaji muhimu, na kwa kuthamini jambo hilo nyeti, ndiyo maana kanisa lina taasisi za elimu ngazi zote hapa nchini zinazofanya vizuri katika malezi na taaluma.
Kanisa la Waadventista wa Sabato linaamini kwamba elimu katika dunia hii ya sasa ni ya muhimu, tena ni haki ya mtoto. Katika kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 13 tumekaziwa kuwa tumkamate sana elimu, na kwa hivyo kanisa linashikilia ama linatii hilo lililohimizwa na maandiko matakatifu, na katika kutii huko ndio maana kanisa limekuwa na taasisi za elimu katika ngazi mbalimbali na ambazo zinafanya vizuri katika malezi na katika mambo ya taaluma vile vile.
Aidha, ameongeza kuwa watoto na watu wote kwa ujumla wana haki na wajibu wa kutumia kila fursa ya kupata elimu ya dunia huku wakijiandaa na ulimwengu ujao, na kwamba kuwanyima watoto elimu katika dunia ya sasa ni kuwanyima haki yao ya msingi.
Hivyo msimamo na msisitizo wetu ambao hatuusemi kwa kumumunya maneno ni kwamba watoto na watu wote kwa ujumla wana haki na wajibu wa kutumia kila fursa ya kupata elimu ya dunia hii wakijiandaa kwa ajili ya ulimwengu ujao. Hata hivyo, kuwanyima watoto elimu katika dunia ya sasa ni kuwanyima haki yao ya msingi.
Mnaona hicho kitu eh? Sasa huyu ni mtu mwinjilisti huyu alikuwa ametii ujumbe ambapo kwa kanisa la Waadventista wa Sabato. Nao ni ujumbe gani? Tokeni mjini. Kwanza ujumbe wa tokeni mjini, huyu mtumishi wa Mungu akakubaliana nao, akatoka kutoka mjini akaenda vijijini. Hiyo ni pointi ya kwanza, ni ujumbe alikuwa ametii. Lakini pia akabidi afanye matengenezo juu ya swala zima la nini wapendwa? La elimu. Swala zima la elimu akafanya matengenezo. Alipofanya matengenezo ndo haya akamkuta. Sasa leo juzi ilikuwa kwa huyu, sijajua litakuja kwa nani tena, lakini twende vizuri tuweze kufuatilia. Mimi siko hapa kumwambia mtu asipeleke mtoto shule. Mimi niko hapa kumwambia anayetaka akasome aende, asiyetaka asilazimishwe. Hiyo ndio formula. Kwa hiyo kwa nini nasema hivyo? Bado kuna ujumbe ambao ni wa imani ya Kiadventista, ambao huu ujumbe, na mnisikilize wote mnaonisikiliza, najua hii video itafikia kiongozi wa kanisa, itafikia mshiriki wa kanisa, itamfikia mtu muumini yeyote wa kanisa lolote duniani, lakini wa dini yoyote duniani, lakini pia inaweza ikamfikia kiongozi wa serikalini. Nisikilizeni wote. Kwanza nataka niwaambie hivi, Waadventista wa Sabato wana elimu kando na ya dunia. Hicho kwanza kijulikane. Maana usije ukakasirika leo wakati umezaliwa juzi tu. Hapa kuna nukuu naenda kusoma ziliandikwa kabla ya babu yako hajazaliwa. Kwa hiyo usije ukanikasirikia hapa juzi tu hapa umezaliwa tu miaka ya 80, 70, 90 na 2000 ukaanza kukasirika. Hapana. Na tunanukuu hapa naenda kusoma ni za miaka ya 1800. Kwa hiyo uelewe kabisa kwamba Waadventista wa Sabato wana elimu kando kabisa na ya dunia. Kwenda kusoma elimu ya dunia ni hekima tu za watu wanaoamini, ni hekima zao. Nukuu ninazoenda kusoma zimepiga marufuku kwenda kuchangamana kabisa kabisa. Sasa kwa kitendo kama hiki, Pastor Lekundayo huyu ambaye ni kiongozi wa kanisa la Wasabato akaenda kudai, anasema Mithali 4 fungu la 13, anasema elimu ni muhimu tena ni haki ya nini wapendwa? Ya mtoto. Kwanza Lekundayo hapa ulidanganya. Kama kiongozi utaipata hii sio kwa nia mbaya na kupenda kama Mwadventista mwenzangu, lakini kwa hili ulidanganya, na kwa hili ulimsaliti mwenzako, na kwa hili uliogopa serikali ili ukamkana mwenzako. Sasa sikiliza vizuri.
Kwa nini elimu hii iwe haki ya mtoto? Anasoma wapi? Ungethibitisha pia elimu ni haki ya mtoto kwa maandiko. Maana kwa maandiko haki ya mtoto sio elimu. Oya nikuonyeshe 23 fungu la 6 Yeremia, tuanzie pale.
23 fungu la 6 Yeremia.
23 fungu la 6 Yeremia.
23 fungu la 6 Yeremia. Nasoma mjue.
23 fungu la 6 Mjoli eh? Wacha tusome. Anza tu, haina shida.
Anasema
6.
23:6 Yeremia anasema katika siku zake Yuda,
Katika siku zake Yuda
ataokolewa.
Huyo Yuda, na ukisikia Yuda ni Muisraeli, ni Wayahudi. Katika siku zake nani? Yuda. Wapendwa, hebu sikiliza vizuri hilo andiko. Sawa wapendwa?
Amen.
Hebu sikiliza vizuri kabisa hili andiko. Mtumishi, chukua hii mic hapo. Twende sasa tusome fungu la 6 vizuri.
Anasema Yeremia 23 mstari wa 6.
Twende msomaji.
Katika siku zake Yuda ataokolewa,
Katika siku zake Yuda ataokolewa,
na Israeli atakataa salama,
atakaa salama.
Na Israeli atakaa salama.
Sikiliza vizuri, Israeli ni kanisa la Mungu leo. Anasema Israeli nayo itakaa nini? Salama.
Na jina lake atakaloitwa ni hili,
Jina la watu wa Mungu watakaoitwa ni hili,
Bwana ni haki yetu.
Bwana ni haki yetu. Lakini Lekundayo amesema elimu ni haki yetu. Hiyo kwanza inabidi ikawekwe vizuri. Soma vizuri mtumishi, utasoma utakuja wafundishe vizuri watu wa Mungu, usiwapoteze. Haya, Mithali sura ya 4 iliyosomwa na Pastor Lekundayo.
Mithali 4 mstari wa 13.
Mithali 4 mstari ule wa 13. Twende pia hapo tuone.
Naisoma mtumishi.
Ndiyo.
Mkamate sana elimu.
Biblia nayo inasema mkamate sana elimu,
usimwache aende zake,
usimwache aende zake, mshike,
mshike, maana yeye ni uzima wako.
Huyo elimu aliyekamatwa sana, ukimshika anakuwaga ni uzima wako, anakupa uzima huyo elimu. Chukua hiyo Biblia ya Kiswahili cha kisasa, mpe msomaji hilo hilo andiko. Tuyapitie haya maandiko. Unajua unaweza ukawa kiongozi halafu kawa kipofu, usione haya. Sikiliza vizuri.
Mithali 4 na ule mstari wa 13, Biblia ya Kiswahili cha kisasa inasema, zingatia mafundisho ya hekima
Ndio, Sikiliza vizuri. Kiswahili cha kisasa kinasema hivi, zingatia mafundisho ya hekima
na usimwache aponyoke.
Kumbe huyo hekima usimwache afanye nini? Huyo hekima ana mafundisho kwa mujibu wa hilo andiko. Zingatia mafundisho ya hekima, na huyo hekima usimwache akufanye nini?
Aponyoke.
Akuponyoke. Ngoja kidogo kwanza. Mmoja tena anisomee Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza aya 24, Biblia hiyo nyingine
ya zamani. Ya Kiswahili cha zamani.
Twende hapa tuichambue. Unajua unaweza ukawa kiongozi alafu hujui Biblia. Ukapotosha watu.
Wakorintho wa kwanza ngapi?
Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza aya 24.
Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza 24. Neno la Mungu linasema,
Ndio. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza aya 24, nisomee msomaji.
Anasema, bali wao waitwao,
Ndio. Bali wao waitwao Wayahudi kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu.
Wayahudi kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu.
Kumbe hekima ya Mungu ni nani? Soma fungu la 30 hapo hapo mwalimu.
Mstari wa 30 neno la Mungu
Aya 30 nisomee pia.
linasema hivi, Bali kwa yeye
Ndio. Bali kwa yeye
ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu,
sisi tumepata kuwa katika Kristo Yesu,
Aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu.
Huyu Yesu amefanywa kwetu kwamba ni hekima inayotoka wapi?
Kwa Mungu.
Kumbe kwenye Mithali 4:13 anasema zingatia mafundisho ya nani? Ya hekima. Kumbe huyo hekima ni nani? Ni Kristo Yesu Kristo. Sasa yeye kasoma nukuu moja, Biblia moja, bila kufuatilia hata inamaanisha nini, akanukuu akaishia elimu pale. Kwa msomaji msabato mbumbumbu asiyesoma Biblia atajua hiyo kweli ni elimu ya dunia hii. Lakini pia naomba nikusomee ya Kiingereza. Ya Kiingereza pia hiyo hiyo Mithali 4:13 anasema take fast hold of instruction. Hold of instruction. Instruction ni maelekezo, sio elimu. Na sio elimu ya hii dunia. Ya kwanza hicho kitu. Usichanganye elimu ya dunia na ya Mungu, ni makosa. Usichanganye elimu ya dunia na ya Mungu. Haya ni maelekezo. Kipu. Anasema take fast hold of instruction, let her not go, keep her for she is thy life. Kwa sababu yeye ni nini? Ni uzima wako. Ni elimu gani inayoweza kukupa uzima? Je, ni maths? Je, ni physics? Je, ni chemistry? Hapana, sio physics, sio mathematics, sio geography, sio civics inayoenda kutengeneza wanasiasa waongo ambao wanakuahidi barabara halafu wanaenda miezi miaka yote 10 harudi kuja kukujengea hiyo barabara. Civics ndio inatengeneza wanasiasa wa namna hiyo, na haiwezi kukupa uzima. Na wapendwa, naomba nikusikilizishie tena. Hasa hapa kuna kitu ambacho ni mkanganyiko. Wasabato leo lazima wajiulize, tutaamini nani hiki kitu? Kwa nini? Pastor Lekundayo katika hotuba yake akiwa anahutubia Tanzania nzima, anaiambia kwamba elimu ni ya msingi kwa mtoto na ni haki ya msingi. Amenukuu Mithali 4:10 na ngapi?
13.
13. Sasa mchungaji mwingine wa kanisa la Waadventista wa Sabato naye ananukuu hiyo aya hiyo hiyo, lakini ana maelezo mengine. Hebu tumsikilize. Huyu naye ni mchungaji mwingine anaitwa Paul Semba. Sasa swali, watu wafate Paul Semba au wafate Lekundayo? Twende tusikie Paul Semba anasemaje.
Kamate sana nani? Usimwache afanye nini? Watu wanafikiri ni sayansi kimu, wanafikiri ni jiografia, wanafikiri ni hisabati, wanafikiri ni physics. Peleka takataka hizo huko. Peleka pumba chooni. Biblia haiwezi kuzungumzia fizikia. Fizikia haina uzima. Ni mtafsiri wa Kiswahili tu ndo alisema elimu, lakini neno la Kiebrania ni instruction, the instruction from the Torah, maelekezo kutoka kwenye Torati.
Sasa hapa fikiria sasa, wewe ni msabato na hawa ni viongozi wako, unaamini nani? Huyu anakuambia Mithali 4:13 hiyo hiyo, nenda wapi? Shule. Halafu huyu naye mchungaji naye anakwambia ukisoma hiyo ukasema ni shule, peleka pumba chooni. Kwa mujibu wa Pastor Paul Semba, mchungaji Lekundayo apeleke pumba chooni. Kwanza hicho kitu kieleweke. Hicho kitu kwanza kieleweke. Sasa msabato waamini nini? Aamini nini? Kuna mgongano hapa, wataamini nini hawa watu? Na ndio maana leo kuna kuchanganyikiwa miongoni mwa Waadventista wa Sabato, hawajui elimu ya kweli ni nini, hawajui. Na hawa watu watapoteza watu, mimi nawaambieni, viongozi wengi watapoteza watu, watapoteza watu. Narudia tena, watapoteza watu. Lakini pia kuna pasta mmoja anaitwa Pasta Mamba. Huyu naye yuko kusini kule, mikoa hiyo ya kusini. Alipotokea hili tukio la Namtumbo, naye alipigiwa simu. Alipopigiwa simu akaulizwa, huyu mwinjilisti mnamfahamu? Sikiliza vizuri, yeye alijibu nini.
Mchungaji, habari za jioni.
Nzuri nzuri, habari za kazi?
Salama kabisa Mchungaji Mamba. Labda moja kwa moja tulikuwa tuna habari hapa tuko nayo live kabisa kuhusiana na mkuu wa wilaya Namtumbo kule Ruvuma amekwenda katika tembea nyumba baada ya nyumba kuangalia wazazi ambao hawajapeleka watoto shuleni. Wakakuta kuna kanisa ambalo limezuia wazazi wasipeleke watoto shuleni, sababu kubwa akisema ni Yesu anarudi, na amenukuliwa mwinjilisti Manyinyi ambaye anasema yeye ni kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato, na yeye anasema hawawezi kumuelewa kwa sababu imani inasema hivyo. Sasa tukasema kanisa limetajwa hapa la Waadventista wa Sabato, tukasema tupate neno kutoka kwenu. Kuna ukweli wote kuhusiana na hili kwamba kama kanisa la Waadventista wa Sabato mnamtambua huyu mwinjilisti, lakini ni kweli kwamba kanisa linaongelea swala hili?
Kwanza hatuna mwinjilisti wa aina hiyo. Inawezekana ni mwinjilisti wa kujitegemea kama yupo basi wa namna hiyo, lakini kimsingi kanisa linaamini juu ya kusoma, linaamini juu ya kuwa na elimu. Ndio maana tuna mashule, tuna vyuo, tuna shule za msingi, za sekondari. Kwa hiyo na sisi wenyewe tumesoma. Sasa kanisa linaamini juu ya elimu, linaamini juu ya hospitali. Mara hata wako wengine wanaweza wakajitokeza wakasema hawaamini juu ya kwenda hospitali. Tunaamini juu ya maarifa ambayo Mwenyezi Mungu ameyatoa kwa watu wake ili waweze kusaidiana wakiwa katika ulimwengu huu. Kwa hivyo si swala, si msimamo wa kanisa, utakuwa ni msimamo wa mtu fulani ambaye nadhani pengine anaweza kuwa na matatizo ya kisaikolojia au nini, basi wataalamu wengine watagundua, watafuatilia kuona jambo hilo.
Sawa, tunaona kabisa hapa kwamba serikali imeingilia na hata serikali wanazungumza kulitaja kanisa. Labda mna mpango wowote wa kanisa labda kuonana na mtu kama huyu kuona kwa nini amelitaja kanisa katika habari ambayo si ya kweli?
Uzuri ni kwamba serikali ndio inayofahamu kwamba inatupatia sisi vibali vya kuendesha vyuo, chuo kikuu, tuna chuo kikuu, tunaanzisha chuo cha kati Dodoma, inatufahamu kwamba sisi tuna mashule na wanakuja wanatukagua, wanajua sisi tunapenda shule, tunapenda elimu. Kwa hivyo moja kwa moja hili halituletei shida sisi na serikali, ila tu kuna shida na huyo mtu ambayo inapaswa iwe address vizuri.
Na mtazamaji anakusikiliza sasa hivi mchungaji, labda neno lako ukiwakilisha kanisa la Waadventista wa Sabato kusini mwa Tanzania kuhusiana na taarifa hii ambayo inaendelea kusambaa kwenye mitandao.
Kanisa la Waadventista wa Sabato halikubaliani na kitendo cha huyo mtu aliyejiita mwinjilisti ambaye anapinga watoto wasiende shuleni. Hatukubaliani na jambo hilo. Sisi hatuwezi kusogea mbele kusema tunalaani. Sisi tunasema tunalikataa hilo jambo, halituhusu, si jambo la kanisa, sio msimamo wa kanisa. Hata dakika chache zilizopita nilikuwa na askofu mkuu wa jimbo la Kusini mwa Tanzania, naye anashangaa huyo mtu ambaye anajiita mwinjilisti anayesema hivyo. Kwa hiyo Watanzania wafahamu tu ya kwamba si msimamo wa kanisa, ni msimamo wa mtu fulani pengine ambaye mimi naamini anahitaji msaada.
Tunakushukuru sana mchungaji, nikutakie majukumu mema. Asante sana.
Asante sana, kila heri.
Kwanza wapendwa, nafikiri tumeelewa hapo. Tuone kabisa kwamba huyu mtu aliyefanya huyu mwinjilisti anaonekana na matatizo ya kinini wapendwa, ya kisaikolojia. Lakini pia pasta huyu Mamba anasema hili jambo halituletei shida sisi na nini na serikali. Kwa lugha nyingine wapendwa, tunapata picha kabisa kwamba hawa viongozi wamekubaliana serikali. Hicho kitu kwanza, wamekubaliana serikali, na serikali ikiungana kanisa, yani Pilato na Herode wakiungana, tunaelewa nini kinaenda kutokea. Kuna mateso kwa watu wa Mungu. Kuna mateso kwa watu wa Mungu. Na niwaambie wapendwa, ile tunachodai kwamba Ellen G. White ni nabii, niwaambie ukweli, ni sisi watu wa Mungu ndio wanaoamini hicho kitu, ni wachache. Lakini kanisa kama dhehebu la Waadventista wa Sabato, dhehebu halimtambui kama nabii. Naomba niende na wewe kwenye kitabu chake kwanza cha Ellen G. White kinachoitwa Christ Objective Lesson. Twende kwanza hapo nikuonyeshe kitu. Christ Objective Lesson anasema hivi, ukurasa wa 107 paragraph ya 4. Christ Objective Lesson 105 07 paragraph 4 anasema hivi: Naomba usikie vizuri. Na naomba nianzie paragraph ya 3 ya 107, 107 paragraph ya 3 na ya 4. Roho ya unabii nasema, hii ndiyo hazina ipatikanayo katika maandiko matakatifu. Biblia ni chuo kikuu cha Mungu cha mafundisho.
Amina.
Biblia ni chuo kikuu cha nani?
Cha Mungu cha mafundisho.
Cha Mungu cha mafundisho. Usije ukaja hapa na UDOM kichwani. Usije ukaja hapa na Bugema kichwani. Usije ukaja hapa
Na laboratory.
Na Arusha University. Hivyo ni vyako. Biblia ni chuo kikuu kwanza, hicho kitu kieleweke kwa mujibu wa Nabii Ellen. Na ndio maana nawaambia leo hii Ellen akafufuka, hawa wachungaji hawa sio wa kanisa lake. Ngoja twende vizuri, tutaona.
Sio wa kanisa la Mungu.
Na nitakuonyesha pia. Nasema hivi, Biblia ni chuo kikuu cha Mungu cha mafundisho, mwelimishaji wake mkuu. Misingi yote ya sayansi ya kweli hupatikana katika Biblia. Kila aina ya ujuzi unaweza kupatikana katika kutafuta neno la Mungu. Na juu ya yote inayo sayansi ya sayansi zote, sayansi ya wokovu. Biblia ni mgodi wa utajiri usiokwisha wa Kristo Yesu. Paragrafu ya 4 anasema, sikiliza vizuri sasa. Paragrafu ya 4 anasema, elimu ya kweli ya juu inaweza kupatikana kwa kulitii neno la Mungu. Elimu ya kweli ya juu inapatikana kwa kulitii neno la Mungu. Anasema hivi, lakini iwapo neno la Mungu litawekwa kando ili lisisomwe, sikiza vizuri, kama neno la Mungu litawekwa kando ili lisisomwe, vitabu ambavyo haviongozi kwa Mungu na ufalme wa mbinguni. Kama kuna vitabu haviongozi watu kwa Mungu na kwa ufalme wa mbinguni, sikiliza vizuri sentensi inayofuata, elimu itakayopatikana ni elimu bandia, haistahili jina hilo, haifai hata kuitwa elimu. Elimu yoyote ambayo haipatani na neno la Mungu haifai kuitwa elimu. Huyo ni Nabii Ellen, nimemnukuu. Na naomba nitangazie dunia kwanza uelewe kwamba Ellen G. White ni nabii.
Amen.
Na inabidi umkubali. Kando na hapo utaenda kupotea, utaenda kupotea na utaangamia kama mavi yako. Ayubu 20:7, taisoma kwa wakati wako. Ayubu sura ya 20 fungu la 7. Hata hivyo mtu ataangamia kama mavi yake mwenyewe atakayekataa hiki kitu. Maana kuna watu wamemkataa kisa ni mwanamke. Kuna watu wamemkataa kisa sio wa kanisa lao. Sunday keepers, washiriki wa Jumapili, Friday keepers, washiriki wa Ijumaa. Sikilizeni, Ellen G. White ni nabii
wa Mungu.
Tena sio nabii tu, nabii wa Mungu wa kweli. Kwanza ameandika hicho kitu, elimu yoyote isiyopatana na neno la Mungu, hiyo ni elimu na haifai kuitwa elimu. Hicho kitu kwanza ukimeze kabisa. Hiyo ni COL. Sikiliza vizuri wapendwa. Pastor Mamba ameamua kumkana mtumishi wa Mungu mwenzao wa kanisa la Wasabato mwenzao ili akubaliane na serikali, kuogopa serikali. Lekundayo vile vile aliogopa serikali, akatafuta kichaka cha kujisifia, cha kujifichia, kitu ambacho Pastor Paul Semba alikuwa ameshawahi kusema, akasema hizo ni pumba na inabidi upeleke takataka zako chooni, nimemnukuu. Lakini wapenda, tuendelee kidogo, sawa? Juzi hapa kuna somo la Pastor David Mbaga, naye akagusia habari ya elimu. Naomba naye tumsikilize yeye anasema nini. Sawa pendwa, eh?
Amina.
Ehe. Na kabla hatujamsikiliza kwanza, naomba nikwambie kwa jinsi alivyosema Pastor Mamba, akasema huyu mtu huenda na matatizo ya kisaikolojia. Yuko sawa sawa, haanzi yeye. Hebu chukua Great Controversy kwanza. Inabidi kwanza watu wa Mungu wote wanaoishi leo waelewe kabisa kwamba wanaishi kwenye kipindi ambacho Great Controversy 39 paragraph ya kwanza Kiingereza, lakini Kiswahili ni ukurasa wa 31.
Kurasa wa 31 au kwenye sura ya pili pale kwenye aya wakati Yesu alipowafunulia wanafunzi wake.
Wakati Yesu alipofunua wanafunzi wake, aya ya kwanza kabisa.
Twende msomaji.
Nabii wa Mungu anaandika anasema, Pambano Kuu, ukurasa sura ya pili aya ya kwanza anasema, wakati Yesu alipowafunulia wanafunzi wake maangamizo ya Yerusalemu na matukio ya kurudi mara ya pili, alitabiri pia uzoefu wa watu wake
Ndiyo. Sawa sawa. Sawa sawa. Nini? Alitabiri uzoefu wa watu wa Mungu.
kuanzia wakati ambapo
Kuanzia wakati ambapo
yeye atakuwa amechukuliwa kutoka kwao hadi wakati wa kurudi kwake katika nguvu na utukufu kwa ajili ya kuokolewa kwao.
Sawa. Amina, tuendelee mtumishi.
Kutoka katika mlima wa Mizeituni, Mwokozi aliona dhoruba na tufani zitakazolishambulia kanisa la mitume na kupenya kwa ndani kabisa katika wakati ujao.
Wa Moko na nini zitakazo shambulia na ndiyo.
Jicho lake liliona dhoruba kali,
Ngoja kwanza, jicho liliona nini?
dhoruba kali na mbaya ambazo zingewapiga na kuwajeruhi vibaya wafuasi wake katika zama zijazo za giza na mateso.
Tuendelee. Nini? Ndiyo.
Kwa maneno machache
Yesu kwa maneno machache, zingatia hiyo sentensi, kwa maneno machache
yenye umuhimu mkuu alitabiri namna ambavyo watawala
yenye umuhimu mkuu. Ndiyo. Sawa. Watawala,
wa ulimwengu
yaani maraisi, mawaziri, madiwani, wabunge na wakuu wa wilaya, wakuu wa mkoa, wakuu wa kata, watawala wa ulimwengu huu
huu wangeligawa kanisa la Mungu.
wangeligawa kanisa la Mungu. Tuendelee mtumishi.
Wafuasi wa Kristo
Wafuasi wa Kristo, zingatia hiyo sentensi.
lazima wapitie katika njia ile ile ya aibu
Ngoja kwanza, wafuasi wa Kristo lazima wapitie njia ile ile ya aibu na fedheha, shutuma na malaumu
na fedheha, shutuma na malaumu na mateso ambayo Bwana wao alipitia.
na mateso ambayo Bwana wao aliyapitia.
Uadui, uhasama uliolipuka dhidi ya Mwokozi, dhidi ya mkombozi wa ulimwengu, ungedhihirishwa dhidi ya wote watakaoliamini jina lake.
Uadui, uhasama, ndiyo. Asante sana. Hapo hapo usiende, twende 40 paragrafu ya kwanza, mateso. Sikiliza vizuri. Kumbe watu wa Mungu lazima wapitie njia ile ile. Sasa hiyo njia inawashutumiwa wanashutumiwa aje? Twende hapo.
40 paragrafu ya kwanza, mateso.
Mateso.
Mateso haya yaliyoanzishwa na Mfalme Nero wakati wa kifo cha ushindi cha Paulo yaliendelea kuongezeka ukali zaidi au kupungua ukali kwa karne nyingi.
Ndio. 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 Twende. Sio? Tuendelee. Wakristo ndio
Wakristo walishitakiwa kwa kusingiziwa kutenda uhalifu wa kuogopesha sana,
kwa sawa wa kufanya nini? Ngoja kwanza. Wakristo walishtakiwa kwa nini? Kwa kusingiziwa kutenda uhalifu wa kuogopesha sana na
kutangazwa kuwa chanzo cha majanga makubwa, njaa, tauni na matetemeko.
cha nini? Ndio. Na nini? Na nini? Eti watu wa Kristo wameleta njaa, Wakristo wameleta matetemeko, Makristo wameleta nini?
Tauni na tauni.
Tauni. Na nisikilizeni watu nyinyi wa Tanzania mnaonisikiliza, hii imani haijaanza jana. Hii imani achaneni nayo, waacheni watu waabudu Mungu, wakaeni kando nao. Hicho kitu kwanza mkielewe. Na hapo mnatabiriwa watawala wa serikali, viongozi wa serikali. Hii imani haijaanza leo. Mimi nahubiri wote, na bahati nzuri kila mtu ana uhuru wa kuabudu. Sasa sikilizeni, nabii anatabiri nini juu ya watawala hawa na juu ya viongozi hawa wa kanisa. Sikilizeni vizuri, twende.
Na pale walipogeuka kuwa watu wa kuchukiwa.
Kwanza Wakristo watageuka kuwa watu wa kuchukiwa. Tuendelee.
Na kutuhumiwa
Na kutuhumiwa na watu wengi.
Watoa habari hizo
Watoa habari hizo, waandishi wa habari za uongo
walikaa
tayari
kwa ajili ya kuwasaliti Wakristo hao wasio na hatia.
Walikaa tayari na walijipanga kuwasaliti Wakristo wasio na nini wapendwa?
Na hatia.
Na hatia. Endelea.
Kwa ajili ya kujinufaisha.
Kwa ajili ya kujinufaisha wenyewe.
Walikuwa wakituhumiwa kama waasi dhidi ya mamlaka.
Sikiliza vizuri. Wakristo tangu mwanzo walikuwa wakituhumiwa kama waasi dhidi ya mamlaka ya kipindi kile, na watatuhumiwa kama waasi dhidi ya mamlaka ya kipindi hiki. Tuendelee msomaji.
Kama maadui wa dini.
Kama maadui wa dini pia. Sikiliza vizuri. Watu wa Mungu wanaenda kushutumiwa kama maadui wa dini zote ya Kikristo, dini zote ya Kiislamu, dini zote za Kibuza, zote zitawashutumu.
Na kero kwa jamii.
Lakini pia jamii itawaona watu hawa ni kero. Asante sana. Hata ukiishia hapo. Ishia hapo. Ishia hapo msomaji, na Mungu akubariki sana.
Amina.
Hiki kitu wapendwa lazima tukielewe. Lazima kwanza tukielewe. Ukristo sio bahati mbaya. Ukristo wa kweli sio lele mama, hapana. Ukristo wa kweli ni shutuma. Sasa hebu fikiria leo, kwa sababu ya kutaka tufanye compromise, yani tufanye tuungane na serikali, tupendwe na dunia, tunaamua leo kumkana nabii, kukataa ujumbe tuliopewa mbele ya ma-TV, mbele ya ma-TV, nchi nzima ikisikiliza, mbele ya ma-TV. Hapana wapendwa, mbele ya ma-TV hatuwezi kukaa na imani yetu. Na niwaambie wapendwa, msiende kuhoji watu huko. Tutafuteni waandishi wa habari, tutafuteni, tuhojini, tutawaeleza kwamba Wasabato wana elimu kando na hiyo ya shuleni. Hicho kwanza kieleweke kabisa. Na ni uasi kuacha elimu ya kwetu tukafata ya duniani. Tumesoma, sio kwamba hatujasoma, lakini ni hekima za wazazi kutupeleka kule, ni hekima za kwao. Lakini pia kitendo cha wao kuto kutupeleka haikuwa dhambi kwao. Bado hicho kitu kieleweke. Na ndio maana ndani ya Biblia utasoma Mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna mtu aliwahi kuatendi shule kama hizi. Shule ya msingi sijui wapi, shule ya msingi sijui wapi, shule ya sekondari sijui wapi, hakuwahi kuatendi. Hakuna mtu kama huyo. Kulikuwepo na shule za kwetu za manabii, kulikuwepo na shule za kwetu za walimu, waandishi na mafarisayo, walikuwepo walimu wa sheria, walikuwa wanajifunza. Tulikuwa na shule za kwetu. Kwanza hicho kitu mkielewe, msianze kutesa watu, kuanza kuwafunga magerezani wakati wana elimu ya kwao na walipewa, na ni urithi wao wa imani, na ni imani ya mababa na inaishi. So umezaliwa tu miaka ya 80 hapa, unaanza kuanza kukamata watu wa Mungu, unasema wanapotoka. Eti misimamo mikali. Hapana, hatuko hivyo. Hatuna misimamo mikali. Na niwaambie sisi ni tofauti na akina Mackenzie, ni tofauti na akina mzee wa upako. Weka kando kabisa, hii ni imani pure. Ni imani pure na ni kweli ya neno la Mungu. Usije ukatufananisha na akina Mackenzie kama wale waliofanya kule Kenya. Hapana. Na viongozi wa kanisa, nitalia na nyinyi mpaka dakika ya mwisho. Nyinyi mnaasi kweli ya neno la Mungu. Nyinyi mnaleta tabu kwa watu wa Mungu. Nyinyi viongozi. Kwa sababu hizi kweli ngoja nisome sasa. Ngoja nisome. Na kabla sijasoma, wacha nimsikilizishe kwanza Pastor David Mbaga.
Lakini kule wanapoteseka sana, anazaliwa mtu mmoja anaitwa Musa. Safari ya Misri ina umuhimu wake. Andika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 fungu la 22. Kuna vitu lazima utajifunza Misri. Sikia maneno haya. Musa akafundishwa hekima yote ya Misri, akawa hodari wa maneno na matendo. Ukishaiandika hiyo, naomba unitazame. Nyie ambao mnasoma mathematics, nendeni mkaangalia habari ya hisabati ilitoka Misri. Na Kwa kuwa naongea na nyie vijana wa Kiafrika, hizi picha ambazo zinachorwa siku hizi msiziamini sana. Lakini
anasema kule Misri kuna umuhimu wa kwenda wapi?
Misri.
Na kuna vitu tunajifunza wapi?
Misri.
Ha? Misri, Egypt. Ha? Biblia inasema nini wapendwa? Ndio nawaambia viongozi watakuja kuleta tabu kwa watu wa Mungu. Isaya 31 aya ya kwanza. Nisomee msomaji.
Isaya 31 ile mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, Ole wao wateremkao kwenda Misri.
soma. Ati?
Ole wao wateremkao kwenda Misri wapate msaada.
Ngoja kwanza. Wanateremka kwenda wapi? Misri. Na Pastor Mbaga anatuambia twende wapi? Misri. Anapoteza watu wa Mungu. Na niwaambie wapendwa, hicho kitendo cha kutuambia kuna sheria za kiuchumi zilizoandikwa ziko Misri, huo ni uongo. Na ndio maana Biblia inasema ole wao wateremkao kuelekea Misri kutafuta msaada. Kwa lugha nyingine, Biblia leo haitoshi kufundisha Waebrania. Biblia leo haitoshi kufundisha Waisraeli. Biblia leo haitoshi. Haina elimu za kiuchumi. Haina elimu. Biblia haina elimu ya kiuchumi. Leo ndo wachungaji wanatuambia, wachungaji SDA, ole, ole, ole. Nasikiliza vizuri wapendwa, mfumo wote wa Kiadventista wa Sabato leo umekataa elimu ya Mungu. Hiyo kwanza uimeze. Na bahati nzuri amesema hapo kwamba Mase ni somo lililotoka Misri. Hesabu, geometry, sijui nini. Ile elimu ya Misri leo imechukuliwa, wanafundishwa Waisraeli leo. Na naomba msije mkasema Wasabato mna shule. Shule hamna. Hamna. Hamna shule Wasabato. Nyinyi hamna shule. Kwa nini? Hatuna shule kwa sababu shule zetu leo zinafundisha mtaala wa dunia. Mase ya Misri iko shuleni. Physics ya Misri iko shuleni kwetu. Naomba niwaulize swali, tangu dunia ianze iliwahi kutokea lini? Changaeni leo. Wasi katika viongozi. Wasi katika viongozi. Hebu tumsikize anaendelea kusema nini. Sikiza vizuri.
Nini sana. Lakini Matendo ya Mitume 7:22 ndipo anasema Musa akafundishwa hekima yote ya Misri, akawa hodari kwa maneno na nini? Na matendo. Kiswahili cha kisasa kinasema hivi: Mose alifundishwa mambo yote ya hekima ya Misri, akawa mashuhuri kwa maneno na matendo. Misri walikuwa na ujuzi wa sheria za uchumi na maisha. Ndio maana kuna sana najiuliza, mbona kuna mtu ni mcha Mungu kabisa lakini hana hela? Yaani ameshindwa kubalansisha kuwa mtu wa Mungu na sheria za uchumi na natural laws. Tunaziita ni the laws of cosmos. Ameshindwa kuelewa. Yaani yeye anahisi kwamba ukifunga na kuomba unapata hela. Yuko siku 7, anaambia kwa nini unaomba? Sema uchumi. Kuna sheria za kiuchumi inabidi ukajifunze uzielewe. Yaani hakuna siku utafunga na kuomba ujue kufanya operation ya mtu. Watu wa tiba mko hapa. Roho Mtakatifu hafundishi chemistry. Inakubidi uende shule. Japo vyote vipo kwenye Biblia.
Ngoja kidogo. Tutaendelea na yeye. Anasema Roho Mtakatifu hafundishi nini wapendwa?
Chemistry.
Lakini akasema hivi, anashangaa kuona mtu anakosa hela. Maana yake huyo mtu anakuwa ameshindwa kubalance utakatifu na elimu ya nini? Ya kiuchumi. Sikiliza vizuri. Maana yake huyo mtu ameshindwa kubalance. Sasa kama hivyo mtu wa Mungu akikosa hela ameshindwa kubalance. Ngoja nikuonyeshe mwingine leo anayepingana Pastor Mbaga na yuko kwenye Biblia. Matendo ya Mitume 3:1.
Matendo ya Mitume sura ya 3 na fungu la kwanza, maandiko matakatifu yanasema, Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9.
ndio. Twende.
Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mamaye, alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri.
ndio, Twende.
Ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu.
Twende.
Mtu huyu, fungu la 3, mtu huyu akiwaona Petro na Yohana.
Mtu huyu, Mtu huyu Hawa ni watu wawili, Petro na nini? Na nani? Na Yohana, si ndio? Hawa ni watu wa Mungu, ni mitume wa Yesu. Twende vizuri kabisa, twende.
Wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka.
Wakiingia hekaluni, Kiwete akaomba hela kwao, akaomba sadaka kwao.
Na Petro akimkazia macho.
Wako wawili, Petro na Yohana, wakamkazia macho kiwete.
Pamoja na Yohana.
Na Yohana akasemaje?
akasema, Tutazame sisi.
Tutazame sisi.
Fungu la 5.
Fungu la 5.
Akawaangalia.
Yuyu kiwete aliwaangalia.
Akitarajia kupata kitu kwao.
Akategemea kupata fedha kutoka kwa Petro na Yohana. Tuendelee.
Lakini Petro akasema,
Petro naye akasemaje?
Mimi sina fedha.
Kumbe na yeye mtumishi wa Mungu alishindwa kubalansi kati ya utakatifu na nini?
Na kanuni za uchumi.
Na kanuni za uchumi, maana na yeye hana hela na ni mtakatifu wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hiyo sasa hivi Petro na Mbaga ni makanisa mawili nini?
Tofauti. Na ndivyo.
Ellen na Pastor Mbaga ni makanisa mawili nini?
Tofauti.
Kanisa la Mungu liko wapi? A pastor in SDA, kanisa la Mungu liko wapi? Lazima tuulize. Kwa nini wengine hawakushiriki kwenda Misri? Kwa nini Petro hakwenda Misri? Sikiliza vizuri, tuende tumfuate vizuri, tumsikilize Pastor David Mbaga ana kitu cha kusema. Tuendelee.
Ninajua kuna watu waliibuka kule Tiba, wengine si wapi huku, najua wameibuka, wengine mnawafahamu, ni ndugu zenu. Leo nawaonya, kuna watu wametumwa, wapo katikati yenu, mnasoma nao, wamefundishwa kuja kuwalaghai kwa kutumia roho ya unabii, kwa kutumia Biblia na kuambia kwamba hii elimu haifai, kwa hiyo muachane nayo, muende huko, maana Yesu anakuja haraka sana. Hawajui hata Yesu mwenyewe alienda Misri kwanza. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au arudie tena. Amekuambiaje? Kuna wenzenu walichukuliwa wakaenda Katavi. Mmoja wapo ni mwanafunzi ambaye ametoka hapa hapa UDOM. Yuko kule, wanasema Yesu anakuja, wanaoga kwa kuhesabu masaa, alafu maisha yao ni ya shida, kuna vyakula hawali na nini. Na walipoulizwa habari ya mmoja ambaye ni wa UDOM, akaambiwa hivi imekuwa kwaje ukatoka chuo? Anasema ile elimu ni ya shetani. Kuna mwingine alikamatwa hapo, mliona mkuu wa wilaya alimkamata hapo, na wanajitambulisha kwa usabato hivyo hivyo. Wanasema nao ni wasabato hivyo hivyo. Wanasahau kwamba hili kanisa linamiliki chuo kikuu cha tiba Linda. Wanasahau hivyo kabisa kwamba tuna chuo kikuu ambacho kinaheshimiwa duniani.
Pastor David Mbaga anadai kuna watu wametumwa katika vyuo vikuu, na wakati anazungumza hapa alikuwa Dodoma, UDOM. Sasa washiriki wa Dodoma wa UDOM, ujumbe huu wafikie.
Amina.
Maana kama mtaingia na mawazo haya mnapotea, na UDOM umesoma na jehanamu utakwenda. Hiyo kitu kwanza. Maana kama hauna elimu ya Mungu ukakomaa na chemistry hizo, subirini mtakuja kuona. Mimi nakuhakikishia kuna watu wataenda jehanamu vizuri na wana A ya kemia, wana A ya physics, wana A ya mathematics, PCM, CBG, PGM, hizo kombi zote. Kama tutaacha kweli ya neno la Mungu, na wahakikishia hakuna atakayeokolewa. Hicho kitu kwanza. Na akasema kuna watu wameibuka wako kule Tiba, na mimi nimesoma UDOM napajua vizuri kule Tiba. Kule Tiba wametokea watu wanawashawishi watu kwa kutumia Biblia na roho ya unabii kuambia ile elimu haifai. Swali, ile elimu inataja Mungu? Ile elimu ni ya Mungu? Kama sio ya Mungu, Christ Objective Lesson 107 aya 4 tumesema haifai kuitwa elimu, ni ya shetani. Hiyo kwanza meza. Na ndio maana kwambia Nabii Ellen na Mbaga ni wa kanisa tofauti, sio moja hiyo. Maana unaona anapinga roho ya unabii. Na nitakusomea, ziko hapa nyingi, nitakusomea. Mungu tu anijalie muda hapa, nitakusomea nukuu nyingi. Sikiliza bia.
Sikiza pia. Akasema kwamba wamesahau kwamba hata Yesu mwenyewe alienda wapi wapendwa?
Misri.
Misri. Swali ni Pastor Mbaga, ukienda kufundisha watu uwaambie na hili. Kama Yesu alienda Misri, alienda kusoma, alienda kujifunza elimu ya Wamisri, basi uje ututolee nukuu kwa mujibu wa Biblia, kwa mujibu wa roho ya unabii, Yesu alienda kusoma Misri, tutafata. Tena mimi nitakuwa wa kwanza, nitaenda nikaongeze tena nipate masters na PhD, nitaenda kuona. Lakini kama hakuna hilo haya, na kuhakikishia PhD ni permanent head damage. Ni kupote, yani ni kuharibiwa ubongo mazima. Maana utakuja na hizo falsafa. Unajua lazima tuangalie muktadha, Biblia sio ile hiyo theolojia hiyo ya Bugema hiyo. Hiyo pelekeni huko. Pastor Semba amesema peleka pumba chooni, peleka kabisa huko. Sikiliza vizuri. Anaendelea kusema Pastor Mbaga, tumsikilize. Na nasema haya wapendwa, sio kwamba na wachukia. Hapa mimi sichukii mtu, mimi nachukia kinachotoka kwa watu. Mimi nachukia dhambi. Na mimi nachukia watu kupotea wakati nikiwa hai. Ngojeni niwaambie, nitasimama katika zamu yangu nikimaliza, maana jua hatutaisha, watafuata wengine.
Amen.
Kila mmoja katika zamu yake. Wewe kama una nuru unaifahamu, umefungia bafuni kwenu, chumbani kwako, kaa nayo, ila mimi ya kwangu nitatoa. Yoyote kile ambacho Mungu amekisema nitatoa. Sina ujumbe niliobakiza nyumbani, sina fungu nililoliacha ambalo liko kwenye Biblia ambayo nikilifahamu maana yake nitaacha kulisema. Hicho kitu hakuna. Nitasema ukweli mpaka damu initoke, na Bwana anisaidie.
Amen.
Sikiliza vizuri.
Japo vyote vipo kwenye Biblia. Ninajua kuna watu waliibuka kule Tiba, wengine si wapi huku, najua wameibuka, wengine mnawafahamu, ni ndugu zenu. Leo nawaonya, kuna watu wametumwa, wapo katikati yenu, mnasoma nao, wamefundishwa kuja kuwalaghai kwa kutumia roho ya unabii, kwa kutumia Biblia na kuambia kwamba hii elimu haifai, kwa hiyo muachane nayo, muende huko, maana Yesu anakuja haraka sana. Hawajui hata Yesu mwenyewe alienda Misri kwanza. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au arudie tena. Amekuambiaje? Kuna wenzenu walichukuliwa wakaenda Katavi. Mmoja wapo ni mwanafunzi ambaye ametoka hapa hapa UDOM. Yuko kule, wanasema Yesu anakuja, wanaoga kwa kuhesabu masaa, alafu maisha yao ni ya shida, kuna vyakula hawali na nini. Na walipoulizwa habari ya mmoja ambaye ni wa UDOM, akaambiwa hivi imekuwa kwaje ukatoka chuo? Anasema ile elimu ni ya shetani. Kuna mwingine alikamatwa hapo, mliona mkuu wa wilaya alimkamata hapo, na wanajitambulisha kwa usabato hivyo hivyo. Wanasema nao ni wasabato hivyo hivyo. Wanasahau kwamba hili kanisa linamiliki chuo kikuu cha tiba Inda. Wanasahau hivyo kabisa kwamba tuna chuo kikuu ambacho kinaheshimiwa duniani.
Amesema hili kanisa lina chuo kikuu cha wapi? Sawa, Malinda ni cha kanisa. Au kimeshakabidhiwa serikalini.
Kilikuwa zamani.
Ilikuwa zamani, kuna Madison, zilikuwa za Huntsville. Hizo shule zilikuwa zamani ni shule za kanisa, mlishakabidhi serikalini.
Wamekabidhi papa kabisa.
Yaani mfano leo unaweza ukasema leo shule moja hapo ambayo inasemekana hapa Tanzania ya Kiadventista, yoyote ile unayoiona ukasema ni shule ya Kiadventista, pole. Hakuna shule hapo. Hizo ni shule ambazo zinafundisha elimu ya Mungu iliyochanganywa na elimu dunia. Sijui unapata nini? Sijui unapata nini? Sijui unapata nini? Naomba ukasome PP 594, PP 594. Soma sura zote, tena ningependekeza ukasome sura yote ya Wazee na Manabii inayosema shule za manabii. Hizo ndio shule. Na wapendwa, hebu ngoja niwape mfano mzuri. Kama leo kweli tungekuwa na shule za kufundisha Biblia kweli kweli, ambayo kusoma wanajua kusoma. Hiyo elimu yetu ilikuwa inafundisha kusoma, elimu ya kwetu ilikuwa inafundisha kusoma. Elimu hiyo hiyo ya kwetu ilikuwa inafundisha mambo ya kazi za mikono.
Mziki, historia takatifu, amri za Mungu, instruction from the Torah, maelekezo mbalimbali kutoka kwenye Torah. Hayo ndiyo yalikuwa masomo, namna ya kujitegemea kiuchumi. Maana leo dunia inalia, mahitaji makuu ya wanadamu ni matatu. Nini? Mavazi, pili malazi, nini? Chakula. Swali ni haya matatu yanapatikana shule? Hayapatikani shule. Kwa nini unaleta ujinga wa duniani ulete kanisani? Pelekeni hizo pumba huko. Let the Bible be Bible and Bible alone.
Amen.
Usichanganye na dunia kwenye shule zetu. Yaani na ni huwa ninashangaa kwenye makambi wapendwa. Mimi hiki kitu nitakirudia kukisema na nitasema tena. Kwa sababu huwezi kuja ukachukua roho ya unabii ukaanza kufundisha elimu ya Kikristo, elimu ya Kiadventista, halafu unasema shule zetu zimekuwa za 5 kimkoa, shule zetu zimekuwa za 10 kimkoa, shule yetu imekuwa ya kwanza kimkoa. Na mimi nakuuliza, mkoa wote Dar es Salaam, mkoa wote Katavi, mkoa wote Mwanza walikuwa wanasoma elimu ya Kikristo? Au nyinyi mlikuwa mnasoma elimu ya kipagani na mmekuwa wa kwanza kwa wapagani? Peleka pumba. Peleka pumba huko kwenu. Si pumba za mama wa Babeli, elimu ya Babeli iacheni huko. Mnazidiwa na Lucky Dube. Mnazidiwa na Bob Marley. Ambazo nyimbo zao nimezisema sana kwenye magereza ya shetani. Kuna somo hapo limeandikwa magereza ya shetani. Bob Marley alipinga hii elimu mpaka akasema mimi ni mfungwa. Bob Marley. Wapendwa, tumezidiwa na wapagani. Wana wa Mungu katika kizazi chao huwa ni wajinga, lakini wana wa dunia wana hekima. Sasa naomba twende kwenye nikuonyeshe sasa misingi ya elimu ya Kikristo dakika hizi chache. Misingi kwanza ya elimu ya Kikristo. Kwanza tuelewe kwanza. Tuende kwanza, kuna watu waliibuka huko wameshazungumzia. Kwanza, kwa nini hao watu waliibuka wakapinga kwenda kusoma elimu ya Wamisri wakisema ni ya shetani? Na bahati nzuri umesema ni ya Misri. Sasa naomba kwanza nikuonyeshe Misri wanafundishaga nini hizo elimu kwanza. Message to young people. Ujumbe kwa vijana. Message to young people 179 paragraph ya 3 Kiingereza. Message to young people 179 paragraph 3. Ya Kiswahili ni 171 kwa 170. Tafuta hizo huo ukurasa hizo mbili. 170 kwa 171. Anasema hivi: vijana wote wa kiume na wa kike wanapaswa kufundishwa jinsi ya kupika kiuchumi. Huko unakosema sasa kwa Wamisri kiuchumi, na kuachana kila kitu katika mstari wa chakula cha nyama. Na umesema hawa watu walikuwa wanaibuka hawali chakula fulani na nyama imo. Sio sisi, nabii ndo ameandika, sio sisi, usitulaumu. Kafute hicho kitabu na kilitolewa na kanisa la Wasabato. Sikiliza vizuri. Usihimizwe ushawishi katika mstari wa chakula cha nyama, usihimizwe na utayarishaji wa sahani ambazo zinajumuisha katika kiwango chochote cha chakula cha nyama, kwa maana hii inaashiria giza na ujinga wa Misri. Kwa lugha nyingine, leo kama Waisraeli walikuwa wameenda wanaelekea Kanaani, Pastor Mbaga leo anawaambia Waisraeli si walilia wakasema turudi Misri, eh?
Kwenye masufuria ya nyama.
Pastor Mbaga ni captain wa kuwapeleka Misri, maana amesema kuingia na kutoka Misri. Na Israeli aliyewaongoza kurudi Misri sio Mungu, ni shetani. Ni shetani. Unajua unaweza ukawa kuna hatari ya kuwa mtendakazi mwaminifu wa shetani alafu hujui. Ngoja niendelee tena. Anasema hivi: badala ya usafi wa mageuzi ya afya, wanawake hasa wanapaswa kujifunza jinsi ya kupika. Ni sehemu gani ya elimu ya msichana ni muhimu kama hii, hata iwe hali zake zipi maishani? Hapa kuna maarifa ambayo anaweza kuyatumia kwa vitendo. Hiyo kwanza uimeze. Alafu sasa twende, je, sisi tukubaliane na elimu ya Misri? Twende tukasome hizo elimu za Misri katika shule zetu. Tuanze sasa. Hapo ndo tunaanza sasa. Fundamental of Christian Education.
Naomba niwaonyeshe watumishi wa Mungu. Sikilizeni kitabu hiki hapa, hard copy. Huku kuna somo hapo niliandika mwanamke aliyeficha chakula. Ficheni chakula tutavitafuta na vitapatikana.
Amen.
Mmeficha magombo mkakataa kutoa, ngoja viko hapa. Kitaeleweka tu. Nina nukuu nabii na mnukuu, kitaeleweka tu. Yaani awamu hii labda mtu akate roho, lakini kama ni hivi hivi tutahubiri. 289 paragraph ya pili.
Kiswahili.
Kiingereza. 289 paragraph ya pili. Fundamental of Christian Education. Hiki kitabu kisoma humu hautakuta humo physics na kemia, huo ni wehu. Ngoja nikuonyeshe leo. 289 paragraph ya pili, Biblia inasema na roho ya unabii inasema hivi: tuko chini ya agano zito. Hiyo kwanza uelewe. Kuna agano nini wapendwa?
Zito.
Na takatifu kwa Mungu katika kulea watoto wetu. Tuko agano zito tena takatifu kwa nani wapendwa? Kwa Mungu katika kulea watoto wetu. Anasema hivi, sio kwa kuiweka mikono yao mikononi mwa ulimwengu. Sawa wapendwa?
Ndio.
Sio kwa kuiweka mikono yao mikononi mwa ulimwengu. Ya Kiswahili ni 318. Sikia vizuri. Bali kumpenda na kumcha Mungu na kuzishika amri zake. Sikia vizuri. Tunapaswa kuwaelekeza kufanya kazi kwa akili katika mistari ya Kristo ili kuwasilisha tabia ya Kristo iliyotukuka, iliyoinuliwa kwa wale ambao wanashikilia pamoja nao. Sikia vizuri. Hii ndiyo sababu. Nabii Ellen unasema nini? Hii ndiyo sababu shule zetu zilianzishwa. Kwa nini zilianzishwa? Tuambie Ellen. Anasema hivi, ili vijana na watoto wapate elimu kiasi cha kuweza kushinikiza ushawishi wao kwa ajili ya Mungu duniani. Swali ni baga jibu na wachungaji wote akina Lekundayo na nani Na Mamba.
na Mamba.
Mimi hapo nimemkubali Pastor Paul Semba, hapo ndo nimemkubali.
Amina.
Amesema hizo ni pumba peleka chooni. Sikiliza vizuri sasa. Je, jibu basi, jibuni wachungaji. Basi shule zetu zigeuze tena na kuwa za ulimwengu? Jibu hilo swali. Na kisha kufuata desturi na mitindo yake, mitaala yake. Jibu hiyo swali. Kwa hiyo ndugu zangu, nawasihi kwa rehema zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu hai, takatifu, inayompendeza Mungu. Hii ndiyo ibada yenu yenye maana.
Amina.
Naomba nisome paragrafu ya kwanza pale. Nasema wazazi wanahitaji kuamka na kutakasa roho zao kwa kuishi na kutenda ile kweli katika maisha yao ya nyumbani. Anasema tutakapofikia kiwango ambacho Bwana angetaka tufikie, walimwengu watawachukulia Waadventista wa Sabato kama watu gani? Kama watu wasio wa kawaida. Viongozi wa serikali mtatuchukulia hivyo, imeshaandikwa tayari. Sikiliza vizuri, viongozi wa kanisa mtatuchukulia hivyo, dunia yote mtatuchukulia hivyo. Sikia vizuri, walioteuliwa na wenye misimamo mikali, sisi ni tumefanywa kuwa tamasha kwa ulimwengu, kwa malaika na kwa wanadamu. Hiyo kwanza uelewe. Hivyo ndivyo tulivyowekwa hapa, tumefanywa kuwa hivyo. Lakini wapendwa, tuendelee tena. Mitaala yetu ni ipi? No, Selected Message Volume 1 91 paragraph ya pili. Naomba nisome hiyo. 91 paragraph ya ngapi? Ya pili. Sikiliza vizuri. Nabii Ellen G. White aliandika hivi katika 91 paragraph ya pili, anasema taasisi za Bwana, hizo ni za kanisa, ziko nyuma ya ukuu wa ukweli unaotimizwa wakati huu. Kuna zana potofu ya kutisha ya madai ya wajibu, Mazingira ya baridi ambayo waumini wako ndani yake, maudhui ya kuishi yanarudisha nyuma harakati za kujitolea ambao zinafaa kufanywa kuonya ulimwengu na kuokoa nini wapendwa? Roho. Ziko nyuma taasisi zetu. Andika tena hiki kitabu Medical Missionary 61 paragraph ya 4. Medical Missionary 61 paragraph ya 4 anasema tena hivi: nimeagizwa kusema kwamba katika kazi yetu ya elimu kusiwe na kulegeza msimamo, compromising. Usilegeze msimamo kwenye swala la elimu ili kufikia viwango vya ulimwengu vya elimu, worldly standard of education, hadhi ya elimu ya kidunia. Tusifikie huko, tusilegeze msimamo. Nabii anasema watu wa Mungu wanaoshika amri hawatakiwi kuungana na ulimwengu kubeba kazi mbalimbali kulingana na mipango ya kidunia na hekima za kidunia. Medical Missionary 61 paragraph ya 5. Hizi nukuu zote sijui hawasomi, mimi sielewi. Watu wetu sasa wanajaribiwa ili kujua kama watapata hekima yao kutoka kwa mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu ni nani wapendwa? Yesu Kristo. Wanajaribiwa kwamba watapata hekima kutoka kwa Yesu ambaye ulimwengu umewahi kumjua. Sikia. Au watafute kwa Mungu wa Ekron. Au uende ukafanye ukatafute kwa Mungu mwingine. Sera za wale ambao hawatambui sauti ya Mungu, ambao hawatii amri zake. Swali, nabii anauliza. Nabii anauliza. Child Guidance, chukua tena hizi nukuu nazisoma leo. Ndio utajua sasa. Je, mimi ndo nakosea au wachungaji ndo wanakosea? Child Guidance CG 328 paragraph ya 2 inasema hivi: wengi wanaoingia shuleni kwa nia ya kutafuta kustahili kwa ajili ya huduma fulani iliyo na ubinafsi wanajishughulisha na masomo ya kiulimwengu. Wanatafuta faida zao wenyewe, kutafuta mshahara. Sikia vizuri. Tamaa inachochewa ili kupata tofauti kati ya usomi na kupata cheo na heshima za duniani. Kusudi la wao kuingia shule linapotezwa kimtazamo na maisha yameachiliwa katika ubinafsi na shughuli za kidunia. Na mara nyingi mazoea yanatengenezwa mabaya yanaharibu maisha ya ulimwengu huu kwa ulimwengu ujao. Hao watu wanapoteza. Unajua elimu ya dunia inafundisha hivyo. Sawa pendwa?
Ndio.
Testimony for the Church volume 5 page 25 paragraph ya 3. Naomba hizi nukuu nizisome. Sikia vizuri. Testimony for the Church volume 5 25 paragraph ya 3 anasema shule yetu ilianzishwa sio kufundisha sayansi, physics, chemistry, biology, nini, lakini kwa madhumuni ya kutoa maagizo katika kanuni kuu za neno la Mungu na katika majukumu ya kivitendo vya maisha ya kila siku. Ndio kusudi la shule. Volume 5 25 paragraph ya 4 anasema hii ndiyo elimu inayohitajika sana wakati huu. Ikiwa ushawishi wa dunia utatawala katika shule yetu, kama mitaala ya dunia ikaingia kutawala shule zetu, nabii anasema basi iuzwe. Uza hiyo shule. Uza kabisa. Kwa nini iuzwe? Anasema kwa walimwengu na waachwe wachukue udhibiti wote. Wauzieni ulimwengu, waachieni waiongoze wao. Alafu sisi tufanye nini? Nabii anasema na wale ambao wamewekeza uwezo wao katika taasisi hiyo waanzishe shule nyingine itakayoendeshwa si kwa mpango wa shule zinazopendwa za watu wengi wala kwa matakwa ya wakuu na walimu, bali kwa mpango ambao Mungu ameutaja. Sasa uniambie, Mungu ametaja mpango wake watu waingie shule wakae wiki nzima wawe na kipindi kimoja cha dini.
Yaani huyo ni Mungu amepanga. Haiwezekani wapendwa, haiwezekani. Unaua watoto, unaua watoto kabisa. Na wapendwa, ngoja nimalizie hoja kadhaa hapa. Naomba nichukue kitabu kinaitwa CT. CT Counseling to nini? Teachers and Parents, CT 12 paragrafu ya kwanza. CT 12 paragrafu ya kwanza. Ya kwanza na ya pili. Tusome hiyo. Anasema hivi, unajua leo ningekuwa mimi, angekuwepo nabii leo Ellen G. White angesema Lekundayo na Mamba na Mbaga hawa ni hawa wanaokula matunda katika mti wa ujuzi wa mema na mabaya leo. CT 12 paragrafu ya pili anasema mti wa ujuzi unaoitwa umekuwa chombo cha mauti. Shetani ameunganisha kwa ustadi mafundisho yake ya kidini, nadharia zake za uongo katika mafundisho yanayotolewa kutoka kwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Shetani anazungumza maneno yake ya kupendeza zaidi kuhusu elimu ya juu, chuo kikuu. Anaendelea, maelfu hushiriki matunda ya mti huu, lakini inamaanisha kifo kwao. Kristo anasema mnatoa fedha kwa kitu ambacho si mkate. Isaya 55 fungu la pili. Unatumia talanta zako ulizokabidhiwa na mbingu kupata elimu ambayo Mungu anaitamka kuwa ni upumbavu. Watu wanafanya hivyo. Leo hawa wanakula matunda, leo yuko juu ya mti. Na hapo shetani anazungumza, anasema kula huu mti wa ujuzi wa mema na mabaya, kula huu mti wa elimu, kula huu mti wa elimu. Kumbe ni shetani anawaelekeza wale tunda. Tena ukasome hii CT 12 paragrafu ya kwanza na ya pili, utaona hiki kitu ninachokisema. Yeyote anayesoma elimu ya dunia sasa hivi, yeyote anakula matunda ya mti ambao Mungu amekataza na ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ikiwa ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya ni elimu, na hapo kwenye huo mti wa ujuzi wa mema na mabaya ni shetani anazungumza. Kwa maana yake ni elimu ya shetani na shetani anazungumza kupitia elimu hiyo. Na yeyote anayethubutu kuwaambia watu wakasome hiyo elimu, anatangazia, anamsaidia shetani, anasimama kama shetani kuwaelekeza watu wa Mungu kwenda kula mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Na hivyo basi, hata pasta, mtu yeyote anapowaita watu wakasome elimu ya Misri, anatangazia watu kwamba wakale matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Na hebu tuangalie kitabu cha CT. CT 417 paragrafu yake ni ya pili. Tuangalie Biblia na roho ya unabii nasema, Musa alifunzwa katika hekima yote ya Misri, katika majaliwa ya Mungu alipata elimu pana. Maana hapa leo umemsikia mchungaji Mbaga anasema hata Musa alienda Misri, oh, na sisi twende Misri. Sikiliza vizuri, huyu amekudanganya. CT 417 paragrafu ya pili. Musa alifunzwa katika hekima yote ya Misri, katika majaliwa ya Mungu alipata elimu pana, lakini sehemu kubwa ya elimu hiyo ilibidi isifundishwe na kuhesabiwa kuwa ni upumbavu. Kwa yote anaenda kusoma atafanana na Musa vile vile. Ujinga aliyotiwa Misri, ye Mungu atahangaika kutoa kwenye akili zake. Na Mungu ilimgharimu miaka 40 kuhangaika kutoa ujinga aliyopewa Misri wa Musa, maana ile elimu ni elimu ya kuharibu akili. Kwa hiyo alihangaika kurudisha akili katika msimamo mzuri wa Musa kwa miaka 40. Na anaendelea kusema ugunduzi wake ulipaswa kufutwa na uzoefu wa miaka 40 katika kuchunga kondoo na wana kondoo wachanga. Iwapo wengi waliounganishwa na kazi ya Bwana wangeweza kutengwa kama Musa na wangeweza kulazimishwa na hali ya kufuata wito fulani wa unyenyekevu hadi mioyo yao iwe laini, hawangekuwa na mwelekeo wa kukuza uwezo wao wenyewe au kutafuta kuonyesha kwamba hekima ya elimu ya juu inaweza kuchukua mahali pa ujuzi kamili wa Mungu. Yaani hakuna elimu ya juu.
Hakuna kitu chochote cha mtu atajifunza cha juu kije kichukue sehemu ya elimu ya Mungu. Kwanza ukiwa na elimu ya juu na haina Mungu, huo ni ujinga na upuuzi mbele za Mungu. Kwa hiyo wapendwa, tuelewe hilo. Yeyote anaenda kusoma elimu hii ni hawa anakula matunda, na yeyote anayeshawishi watu wakaisome, huyo ni shetani juu ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, anawaambia watu kuleni, kwa mujibu wa nukuu hii.
Musa alienda Misri, lakini ile elimu ilikuwa inahesabika ni upumbavu. Na Mungu ilimlazimu atumie miaka 40 kumfundisha kuchunga kondoo ili atoe ule ujinga ndani ya elimu yake, ndani ya akili yake. Paulo tu mwenyewe, Paulo mtume alikuwa amefundishwa elimu ya Mafarisayo ambao ni shule za manabii. Lakini Mungu alitumia miaka 3 kutoa ule ujinga ndani, akampeleka jangwani. Yesu alitumia miaka 3 kufundisha Paulo. Yohana Mbatizaji hakwenda hizo shule. Leo unawaambia watu wa Adventista wa Sabato waende wakasome elimu ya Wayunani kweli? Yudom, wanafunzi wa Adventista wa Sabato msome hiyo elimu kama hekima ya kujichagulia nyinyi wenyewe, ila sio Mungu. Mungu hajapanga msome hayo. Na elimu na kanisa la Wasabato, mfumo wote umeharibu elimu. Na kosa la mfumo litakula siku nyingi. Kosa la mfumo litakula siku nyingi. Shule itakiwa muwe nazo nyingi. Hata hizo shule za Bugema, ukienda Bugema utakuta kuna kozi nyingine nyingine pale. Pale Arusha mpaka walimu wanafundishwa. Pale kuna hivyo ni vyuo, shule za manabii ziko hivyo. Walikuwa wanafundisha elimu za kuja kufundisha watu elimu za duniani, physics, mathematics. La. Hapana. Hapana, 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 hapana. Wapendwa, turudi kwenye elimu zetu. Rudini kwenye misingi yetu. Misingi ya kwanza. Misingi ya kwanza. Usichanganye elimu hiyo na neno la Mungu, usichanganye kabisa. Wala msiwaelekeze watu kwenda Misri wapendwa, tunakosea. Mungu atatudai hizo roho. Hizo mimbari tunazozipata leo, kuna wakati hatutazipata. Mimi najua nyewe wachungaji mnajua unabii vizuri. Unaambia watu Yesu anachelewa kuja. Haya matukio hatuoni. Oh. Yerusalemu, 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 oh Yerusalemu.
Wauae manabii.
Mbona mnaua manabii? Katika shule zao mnaua manabii. Bwana tusaidie sana. Wapendwa, tuko mbali mno. Dunia hii imetanga mbali mno. Sio viongozi wa dini, sio viongozi wa serikalini, wengi wanaenda kupingana na neno la Mungu. Ni wachache watakaobaki kufahamu. Wengi sana. Na watawatesa watu wa Mungu wakizani ya kuwa wanamtolea Mungu ibada. Yohana 16:2. Watawatenga na masinagogi na saa inakuja watawaua wakizani ya kuwa wanamtolea Mungu ibada. Ole kwa mtu kama huyo. Ingekuwa heri huyo mtu asingezaliwa kabisa. Ole. Ole kwa mtu yule. Ole kwa mtu yule. Epukaneni na wachungaji, hawana neno, hawana ujumbe wa kurudi kwa Yesu mara ya pili. Bwana asifiwe.
Amen.
Hicho ndio kitu ambacho nitawaonya leo. Christ Objective Lesson 79 paragraph ya kwanza. Nitasoma hiyo tu, nitaashia. Kiswahili ni 46. Anasema hivi: viongozi wakuu wa mawazo ya kidini katika kizazi hiki wanatamka sifa na kujenga makumbusho ya wale wanaopanda mbegu za kweli karne zilizopita. Si wengi wao hugeuka na kuzima maendeleo ya mbegu hiyo leo. Kilio cha zamani kinarudiwa. Sisi tunamjua Mungu alisema na Musa, lakini huyu hapa ni Kristo na wajumbe wake, hatujui atokako. Yohana 9:29. Walimfahamu Musa, hawakumfahamu Yesu. Watamfahamu Yesu, hawatafahamu wajumbe wake. Watafahamu wachungaji, hawatafahamu wajumbe wa Mungu. Sikiliza. Kama ilivyokuwa miaka ya zamani, ukweli wa pekee kuhusu wakati huu unapatikana sio kwa wakuu au viongozi wa makanisa, bali kwa wanaume na wanawake Ambao hawajaelimika mno ama hawajakuwa na hekima zaidi ya kiasi cha kutojali neno la Mungu. Ujumbe wa kurudi kwa Yesu mara ya pili haupatikani kwa wachungaji, na wengi watakaokuwa wachungaji katika zama hizi za mwisho wachague mawili: kuacha kazi ya uchungaji, wahubiri kweli, maana mfumo unawabana, ndio watakaochaguliwa. Wengine hapo wanaenda kuziacha bendera zikianguka mavumbini. Bwana tusaidie.
Amina.
Na Bwana tuongoze.
Amina.
Tuamini neno lake kuliko wachungaji, katika jina la Yesu Bwana wetu. Amina.
Amina.
Basi tuombe. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe umekuwa mwema kwa kuwa umeendelea kutufundisha. Asante kwa Roho wako Mtakatifu, tunaendelea kukusihi uendelee kumjaza ndani ya mioyo yetu. Mtu yeyote atakayesikia somo hili popote kule aliko, tunamkabidhi miguuni pako. Tunaomba Baba umfundishe, ufunue akili na zaidi sana utusaidie akili zetu zikaweze kutoka kwa viongozi, bali tukategemee neno lako, Biblia na roho ya unabii peke yake, ili jina lako Baba litukuzwe. Tunaomba tukiamini ya kuwa utakuwa pamoja nasi, kwani tumeomba kupitia jina la mwanao Yesu Bwana wetu. Amina.